Kamera mahali pazuri. Leo sina haraka, leo nataka kupea watu wondo yote. Hata sai wakihepa tuna upload hiyo peke. Ningetafuta tu angle mzuri mahali utaona kila kitu. Hapo bas. Ametoa. Wacha tukaendelea pole pole. My people, leo nataka tukua kametamba. Junior unaona? Junior unaona? Junior unaona? Wewe, acha. Acha nani? Nini mnafanya hapa?
Oh.
Ah, nini mnafanya?
The new catch was somehow nice, sweeter than the wife.
Aya, lakini bro, hiyo show ilitoka hapo ukisemaje? That was not your wife. Wewe umjui na si bibi yako.
Yeah.
Ni ukweli?
Yeah, it's true.
Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. It's another evening, another night, another afternoon, another morning, whichever time you are watching this video. Either you are at America, you are at Kenya, but whichever time you are watching this video, jibambe na hiyo masaa. So it's another time yenye mimi nimekuja kwa hii show. Saa hizi nimeingia kwa studio. Masaa ni asubuhi asubuhi kulingana na video venye imerekodiwa. The guy amekuja kwa after nimewapata kwa kale kamsitu wakibebana bebana pale. So now the guy amekuja kwa ofisi kujieleza na kujua yani bibi yake ati hayuko, sijui, I don't know. Sitaki kuongea sana, I think nitamkaribisha. Leo najua ataongea. Na nilimwambia akasema ataongea. Bro, karibu.
Asante sana.
Sasa saa hizi bro ni kitu imetulia. Nataka tuambie kitu kwanza, kwa majina unaitwa nani na wewe unatakaje?
Okay, kwa jina naitwa Steve. What happened? By then ya kukera, lakini pande mwingine, pande yangu, I think I mess up. I was the one that was foolish. Kudanganywa danganywa na hali ya maisha na hali ya mwili, lakini hii mwili zetu nazo pia zikiona mahali ingine ikiwa safi pia naye taka ijue kuko namna gani, kumetengenezwa vipi.
kuko namna gani, Na bro, wakati ulikuwa hapa for that show, what did you say? After tulikupata ulisema nini?
Okay. You know, both they are good both, but the new catch was somehow nice, sweeter than the wife.
Aya, lakini bro, hiyo show ilitoka hapo ukisemaje? That was not your wife. Wewe umjui na si bibi yako.
Yeah.
Ni ukweli?
Yeah, it's true. I said that because I was trying to defend the new catch.
Na mbona ulikuwa unamkana?
No. In life. Manze, hata ukiona kitu mzuri kuliko ile kitu unashindanga naye pale, lazima utamani.
Swali, nini ulikuwa unakana bibi yako?
Bwana, majukumu bro.
Majukumu ni mengi.
Majukumu ni mengi bro.
Haya, tuelezee umekuja kufanya nini basi? Nini kimekuleta hapa?
Okay, it's time now. I'm realizing that I messed with the right man that I was given in true faith. Yeah. So, itabidi tu kuomba tu juu because it's not your fault that this happened, but nakuomba tu kampigie simu ili nikaweza kumwomba msamaha. Hiyo ndio maana kitu imenileta hapo cha muhimu.
You are trying to mean that unataka kuomba bibi yako msamaha?
Nataka kumwomba msamaha.
Kwani ako wapi?
The time I left, I didn't go direct to the home.
Ulienda hadi wapi?
I went to side chick, but now hatukupelekana vizuri. So as a man, Pia lazima ukumbuke pia nyuma, steps za nyuma. So ndio maana kitu nimefikiria kuja kumwomba msamaha, tuone kama tunaweza rudia.
Unajua kitu ya kwanza before bibi yako akuombe msamaha, una have kuwa uliachana na side chick first thing. Uliachana naye? Juu hakuna venye atakuja hapa tena uanze kumwambia venye maybe ati mliongea mkakuwa. Kitu ya kwanza mliachana naye?
Ndio.
Bro, sasa tukikutafuta vizuri hakuna venye unaongea na huyo kale kademu.
Sasa haiwezi pata.
Mliachana.
Yeah.
Kusema ukweli?
Yeah.
Kuachana si shida, mliachana. Sasa hizi unataka kuongea na bibi yako.
Ndio.
Muombe msamaha.
Ndio.
Unaona kama atakubali? Kwani ako wapi? Nataka kumwomba msamaha kwa wapi?
At the time I left the side chick house, nilienda kwa nyumba, kapata nyumba iko kufuli. Kuchungulia kwa dirisha, nyumba iko vacant. Hakuna chochote, hakuna familia, hakuna mtu yeyote.
Alibeba vitu kwa nyumba.
Beba vitu kwa nyumba zote.
Akabeba kila kitu.
Beba kila kitu.
Umejaribu kumreach kwa simu?
Nimejaribu njia zote, hapatikani. Haya, simu nikajaribu kuchukua ya rafiki yangu kumpigia, kusikia sauti yangu anakata. Sasa nimejaribu tu sana. Maybe wewe anaweza kusikiliza akafika hapo.
Unajua mimi kunisikiliza si issue, mimi kunisikiliza kwake siwezi ati kuombea mimi msamaha. I don't do that.
Ndio, najua it's my fault, but pia mimi ndio nafaa niombe, lakini naomba wewe mwenyewe anaweza kusikia cause pia wewe ndio ulianzisha hii mambo. Unaweza kumpigia afike hapa.
Bro, nilikwambia kuwa tu mtu mtrue, uongee na bibi yako vizuri atarudi. Wewe ukasema aje? Umjui hata wakati ulitoka hapo ukamuongelesha na madharau. Ukasema oh, siwataki hata bakini muende. Walibaki hapa walipigana. Aya, kwa side chick ulikuwa umeenda kufanya nini?
Kwa nimeenda pia kutengeneza kule, nione kama pia bado nitapata chance, nitapata room.
Then kukaharibika. Nini kimekufanya uachane na side chick?
Fika kule tena kukaharibika. Kitu imefanya nikaachana na side chick ni kwamba pia sina chochote cha kuangalia side yake.
Hauna kitu yoyote kwa upande wake.
Sina chochote side yake.
So umeamua kufocus na familia yako.
Yeah, sina mtoto, sina, if I think I don't have any future, bright future.
Side chick akiwa hapa, umemwita side chick. Alisema that mlikuwa mmeoana. Mlikuwa mmefanya wedding. Ni ukweli?
Wedding, no. We are planning, but no.
Mlikuwa mmefanya wedding? Ni porojo tu zake.
Yeah, he was trying to defend. She was trying to defend herself.
Aka kijana kalikuwa hapa kaliongea mengi sana, mmefanya wedding, mme nini. So before maybe I talk to your wife, do you have anything to say before?
To my side chick.
Okay. Kama okay, unajua tukiwa hapa tunakuanga na two way traffic. Either bibi yako akuje ama akatae kukuja. Juzi hatuwezi mlazimisha kumleta. Tunamuelezea. But kama anaweza kuja pia ni sawa, unaweza mwambia. Na in case asipokuja, there's a camera here. Anaweza kuja maybe anafuatilia hizi follow up pia. Aone wewe umesemaje, huyu amesemaje. So do you have any word yenye unaweza mwambia kwa kamera, maybe umuombe msamaha hapo kwanza. Either akikuja umuombe, na asipokuja utumie hii pale umwambie kitu. From there maybe ndo tumpigie simu. Kama uko na kitu unaweza mwambia pale kwa kamera umuongeleshe.
Tafadhali mpenzi wangu mahali ulipo, Roseline, nakupenda sana. Wewe ndio wangu wa maisha. Tumetoka mbali, tumejenga familia pamoja. Najua nimekukosea, lakini sina budi ila kuinama na kushusha crown changu kuweka chini, kiburi changu kuweka chini, ili ya kwamba tuendelee kupendana, tuzidi kupendana kama mwanzo. Na kuomba tu mahali ulipo ukapate nafasi ndani ya moyo wako kunisamehe, turejeleane, tujenge maisha na tujenge familia pamoja. Mahali tu huko na kuomba tu msamaha. Tafadhali, tafadhali, penda, penda na ufungue moyo wako kama nilivyofungua wangu, na kuomba msamaha. I love you baby. Thank you.
Nakuwa amemwambia I love you baby, I love you baby, I love you baby. This is the Rosa, unajua mimi namba ya bibi yako?
Yes.
Maybe tu niandikie. Tuone atasema namna gani. Maybe uniandikie.
Acha nikupe namba yake upigie. Maybe yeye atakusikiliza afike.
Our true fan, if you are watching this video, you can comment down there at True KTV. Comment any encouragement, any supportive word. Hii ndo namba yake.
Yeah.
Any supportive word you can comment down there. Hata hii namba I think ita niko nayo kwa simu. Ni ile siku nilimpigianga, si ndio?
Yeah.
But iko unsaved. You can comment there as supportive, ama supportive viewer ama fan. So let me make a call to this wife of this man. Watu wetu, Mungu azidi kuwabariki na kuwapea uhai na bundles za kuwatch. Kwanza kuna mtu anajiita Faith Achieng. Think you are doing good. Bibi yako ni mteja. Faith Achieng, I think you are good. Na mtu anajiita Teresia.
Jaribu namba nyingine.
Na mbona simu yangu inaleta hapa WhatsApp? Jaribu namba ingine tuone. Hii ni namba umezishika kwa kichwa. Bro, sasa kwa msitu wewe na wewe bro unaangusha mtu uko na bibi na watoto. Unapeleka mtu kwa msitu.
It's a cool place.
Unabebana, wewe ndio unabebana, yani unabebana tu, unabebana tu.
Pia hata mambo ya nyumba saa ingine inabidi uende ukapumzishe. Punge hewa na huko nje.
Hello.
Hello.
Jambo.
Yes. Jambo sana.
Naongea na Madam Rosie?
Yes, ni mimi.
Wewe unaongea hapa na huyu jamaa anajiita Kitoo.
Aha.
Mambo inaendelea namna gani kati yako na bwana yako?
Mimi nilienda kwetu.
Ulienda kwenu ama ulishift nyumba?
Mi niliko kwetu, mi nilito nisikwambie we are done.
Wataka kudanganya sasa yuko Kitale?
Eh.
Sema ukweli.
Eh.
Ha, venye wewe
Mi nilienda na watoto.
Venye unaongea mimi naona tu unadanganya. Mimi siwezi ambia mtu, niambie tu uko wapi sasa hivi.
Hiyo ndio kweli niko nayo. Bibi alinidanganya na nikakasirika, mimi nikaenda kwetu. Ulikuwa unasemaje?
Sikia uone, mimi nakuuliza hivi sababu huwezi kuwa ulienda kwenu hizo siku mbili zimepita. Niambie tu ukweli. Si ati nakuongelesha kwa
In short, sasa unajua sasa hiyo ni mambo yangu. Hiyo ni mambo yangu sasa. Sitaki kuongelelea mahali penye niko imati.
Oh, so fanya hivi. Okay, mi unaona hii mambo venye ilianzia kwangu. Mimi nataka tuongee mambo mawili matatu. Si eti mimi naweza mwambia ama naweza fanya aje.
Mi sitaki stori zake, unajua. Mi nataka kufanya mambo yangu. Mi sitaki hata kumuona.
Sijasema niko na yeye. Mimi nimesema mimi nimekuambia kimimi. Hello, sijui kimimi tu. Nione kama unaweza tu tafuta time tupatane mahali tuongee kidogo. Sijasema ako, yani mtu, mimi na wewe tuongee tu personally tu tangu hiyo siku.
Mimi sitaki hizo story sitaki. Si nilikwambia nilikuwa shamalizana na yeye. Mimi niko naanza mastori zangu sasa, hii mambo yangu ingine.
Hujanielewa venye nasema. Si mimi sikuitii yeye. Ni mimi nakuita. Juu unasema hizo story. Sasa pia hutaki story zangu na mimi nilifanya ujue ukweli, si ndio?
Nashukuru sana kwa kujua ukweli, lakini sasa unajua mimi nili move on.
Sasa okay, wewe fanya hivi. Mimi nakuomba tu penye uko nakutafuta. Nataka tuonane na wewe.
Unataka tukutane wapi?
Unajua sasa hivi
Sitaki story zake. Kama ni uko na yeye, mimi hiyo story sitaki.
So si vizuri tupatane, Okay.
Nakwambia.
Si vizuri tupatane huko nje isemekane mimi na wewe tulipatana wapi wapi. So utafute tu ukuje kwa ofisi yangu hapa.
Ofisi yako iko wapi?
Nitakuwekea tu location.
Busa niweke location nione kama naweza fikiria kukam.
Unaona mimi nilikusaidia nikawapata huko kwa msitu nikakwambia hawa watu wamepatikana huko.
Ndio, nashukuru, lakini unajua mimi nilikuwa nisha move on. Mimi hata sikuwa nataka story zake na nisifike huko nikuwe disappointed.
Huwezi kuwa disappointed. Wewe fanya hivi. Acha mimi nikuwekee location ukuje.
Okay, sawa.
Utatake how long?
Aha, itabidi hiyo ofisi iko wapi?
Acha nikuwekee location alafu wewe unipigie simu utatake how, just pia mimi sijui uko wapi.
Okay.
Just sitaki useme kwa simu penye uko. But uko tu within Nairobi, si ndio?
Usitake kujua, wewe niwekee location ndio nitakwambia ni saa ngapi nitafika.
Okay, sawa. Hata mimi nikuwekee location kuliko tusumbuane.
Ni sawa.
Sawa, asante sana. Ubarikiwe.
Okay.
Ndugu yangu, yafaa ununue credit na utoe za macho. Mimi siwezi pigia bibi yako simu nimconvince vizuri.
Lakini si bro, si wewe ndio ulianza hii maneno.
Hata kama mimi nilianza, but you need it too. Wewe utabebaje mtu unapeleka kwa msitu? Bro, na wewe ni mromantic kwa huyo mwanamke. Sukwe tu mromantic kwa bwana, kwa bibi yako hivyo.
Kila mtu, hata mimi nitaweza jaribu kuwa romantic.
Jaribu kuwa romantic.
Yeah.
Okay, maybe before to end it down tumalizie video, do you have anything to say on the camera?
Actually, for now, no.
For now, no.
Yeah.
Sijui kama niko na swali la kukuuliza ama kuna kitu ningependa kuongea na wewe kando na hii. Okay, so kama huyu mwanamke alitoka akaenda, are you sure mnataka mrudiane ama unataka tu arudishe vitu? Nini na nini alibeba kwa nyumba? Alibeba kila kitu ama nini alibeba?
The big deal is forgiveness is the key. Yeah.
Forgiveness the key.
Yeah.
Wewe unataka mrudiane ama muombe tu msamaha alafu mtasort baadaye?
If she's willing to come back, it is well and good.
Unajua mwanamke anaweza kuja hapa na mambo yake mawili matatu. Anaweza kuja hapa maybe akwambia anataka tu kuconfirm ni ukweli bado uko na huyo msichana ama hauko na yeye. Do you have any evidence yenye utaonyesha bado hauko na huyo msichana?
Evidence, if she needs me all the time, I'll be available for her.
Hiyo ndio evidence.
Yeah.
You have been available to her kwake, lakini unamcheat na unaenda nje, unalimania kwa msitu. What evidence ya kumuonyesha umeachana na huyo msichana? What is the evidence?
Evidence is everything. If she needs me, if she needs my everything, my phone, my anything, she can have.
You will provide.
Yeah.
Sisi hatutaki mambo mengi as wana director, tuko sawa huko penye huko? So sisi kama wana True K TV hatunanga lingine, si tunajaribu kuleta watu wenyewe waongeleshane. Wakielewana ni sawa, pia wakikosa kuelewana ni sawa. But sisi hatunanga pingamizi ama hatunanga chochote cha kuzuia katikati. If you have a comment, comment down there at True K TV and support, and we are road to 200K at the main channel, the official channel at 100K. Mimi nimesema asanteni sana. Amesema anaweza kuja anytime. Utamsubiria hata kama ni 4 hours.
Okay.
Mimi nimesema, eh?
No problem.
No problem. Mimi nimesema asanteni sana, tupatane next time. Bye bye.